Hizi ni shamla shamla kabisa zikiendelea ndani ya kanisa la Malango ya Baraka Christian Center lililoko Chanika kwa Ngwale, likiongozwa kabisa na mtumishi wa Mungu Apostle Jackson Mwangekele pamoja na Pastor Rita. Ndani ya kanisa hili tumshuhudia Mungu akitenda ishara na maajabu na miujiza. Hivyo ni kuombe tu popote ulipo subscribe Malango ya Baraka TV ili uwe kwanza kupokea taarifa ya mambo mazuri ambayo tutakuletea hapa hapa Malango ya Baraka TV.
Na kuangaza nuru ikinijilia kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye maono yangu, kwenye ndoto zangu, mambo yangu yatabadilika, yatabadilika. Yesu, Yesu.
Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu.
Sema Yesu Kristo, ninakuomba ruhusu nuru uliyosema kwa kinywa saba, nami imesema andiko hili, maana pate kuyatimiza, nimeona ya kwamba natakiwa kuinuka na kuangaza, kwa kuwa nuru yangu imekuja na utukufu wako Mungu Baba Mwenyezi umenizukia.
Yesu Kristo, ninakuomba ruhusu nuru uliyosema
Ee Bwana, angalia mikono yangu.
Kila atakayehudhuria maombi haya, kila atakayeona kweli, utaonekana kuna mateso, utaumia, utapambana, lakini kuna matokeo utayapata baada ya maombi. Ukiwauliza magorofa mengi unayoyapenda na kuiangalia posta ni marefu, wauliza waliojenga, walipitia shida, waliweka rehani uhai wao na afya zao, lakini baada ya kukamilika kila mtu anayafurahia. Kuna gharama utaingia, lakini hiyo gharama itaenda kuangazia ukoo wako mzima. Watasema tunaye mtu ndani ya familia. Haleluya! Mimi nakwambia ukweli, mimi baada ya kutembea na Yesu kwa viwango ambavyo nahisi kuwa kweli najitahidi kutembea na Mungu wangu, Mungu ameniheshimisha sana.
Sisi tunachotaka Jumapili njoo, sisi tunachotaka ni sadaka, lakini hapa ni neno la Mungu. Anasimama baba watu, anakemea dhambi bila kuona aibu, kwamba wewe hutaki kufanya hivyo, ukifanya hivi ufanikiwi, ukifanya hivi kwa Mungu utafanikiwa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya viongozi. Namshukuru Mungu sana ameweza kunipa afya njema. Japokuwa hapo katikati Mungu shetani ameweza kukamata mishipa kichwa, na sababu ya kichwa mimi ikitokea kwa kitu kidogo, mawazo, stress zikishaanza tu ni shida. Mimi kuongea siwezi, mishipa inapasua, siwezi kufanya kitu chochote. Lakini namshukuru Mungu, nikija hapa nikiomba kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana.
Amen.